The first strategy is to fix the leadership. Unajua, tukikaa hapa saa hii tuseme tutapindua Kenya, tutaitengeneza, tutaanza vipi? First is to fix the leadership. Kwanza ni kupata viongozi ambaye ni wazalendo, ambaye wanapenda Kenya, ambaye watakuwa wamejitolea kurudisha Kenya pahali inatakikana ikue. Hii nchi Mwai Kibaki alituachia ikiwa pahali nzuri sana. Uhuru Kenyatta akakuja akaendelea. Sasa umeona pahali tumefika mwaka 2. Within 2 years the health system has collapsed. As we speak, private hospitals zimekataa kuhudumia wale watu wako na mambo ya SHA. As we speak, watoto ya university wako nyumbani. As we speak, capitation ya mashule bado. As we speak, the cost of living is unbearable. As we speak, maduka zote, karibu zote zimefungwa because hakuna biashara. As we speak, there is no money in circulation. As we speak, all projects started by Uhuru Kenyatta have stalled. As we speak, we are having a very bad name internationally because we have bungled our foreign policy kwa sababu ya mambo ya biashara and selfish interest. So kibarua iko mbele yetu ni kingumu na kubwa sana. To fix this country itahitaji wazalendo kamili, men and women who are patriotic and who mean well for this country to get this country back on track. So kama hiyo nchi imebadilika, imeharibika namna hiyo miaka 2, sasa hiyo kiongozi anasema ati aende miaka 10, even 2 years, that is where we are. In 10 years there will be no country. So we must fix that problem. And I think Kenyans are determined, and it is we the leaders who can fail the people of Kenya. But I want to assure them we do our part. Hawa tumewasikiza vile wanataka tukae, sisi tutafanya yetu na tutapanga vizuri na tutawaeleza, na tukitembea pamoja we'll fix this country.
Thank you, Riggy G. Tukizungumzia chama chako kipya, chama chako kipya ambacho ulisema utatangaza last year, uliambia watu mwanzo wa huu mwaka utatangaza, ikafika mahali ukairisha, sasa umesema Mei.
Yeah? Yes.
Wakamba na Wakenya wangetaka kujua kwa nini, ni kitu gani kimechelewesha wewe kutangaza hicho chama. Number 2, hicho chama nilikusikia ukisema, nafikiri ulikuwa Meru on Sunday, ulisema wabunge mnatarajia chama chako kiwe na wabunge zaidi ya 120. So hii muungano mnafanya, Wiper, DAP, PLP ya Martha Karua na wale wengine ambao mtaungana, mnatarajia maybe kuwa na wabunge wangapi in the National Assembly na pia Senate na pale magavana pia? Na nikimalizia kuhusu hicho chama, iwapo mtashinda na katika ule muungano ambao mtaunda, Rais William Ruto, mtafanya maybe, kwa sababu umekuwa ukisema na wale wengine wa upinzani amekuwa akifanya mambo ambayo ni against rights, anakiuka rights za Wakenya. Maybe kuna mtachukua hatua yoyote, mta revenge iwapo mtashinda?
One thing, mimi nilichelewa kwa sababu nilikuwa nataka kufanya mazungumzo na my people, na nilikuwa nimefikiria nitakuwa nimekamilisha katika mwezi wa Disemba, lakini ikakuwa wale watu wanataka kuja kuzungumza na mimi ni wengi sana, na ambayo wanataka kutoa maoni yao, na mimi ni kiongozi ambaye naheshimu sana maoni ya wananchi, ndio naitaka kusikiza ground, na watu wakakuwa wengi sana. Sasa ikafika pale, tukifika mwisho ya Disemba hatujakamilisha. Nikaendelea mwezi ya Januari hata Februari ninaendelea kusikiza maoni. Tena nilikuwa pale mwanzoni nilikuwa nafikiria nitaongea tu na watu ya Mlima Kenya peke yake, kwa sababu tulikuwa tumesikia tuko chini sana, tumehangaishwa, tumedhulumiwa, lakini ikakuwa ya kwamba kuna Wakenya wengine wengi sana wangetaka kunitembelea na wanipatie pia maoni, so ikabidi niongeze ile masiku. Chama iko tayari, lakini pia sikutaka kutangaza wakati ule kwa sababu for strategic reasons. Nilitaka kwanza tuunde IEBC kwa sababu niko na waheshimiwa wengi ya MCA na wengine wabunge, wengine maseneta wangetaka kujiuzuru kutoka UDA wakuja kwa chama chetu, warudi kwa by election. Na kwa hivyo tukaona ya kwamba tusitangaze mapema sana, tungoje kwanza IEBC iundwe, ambaye ni matumaini yetu itakuwa inaundwa around end of April, Beginning of May. So sitaambatana pamoja. Immediately IEBC imekuwa formed, tunazindua chama. Chama iko tayari na ni chama cha kitaifa. Hata Ukambani tuko na wafuasi na tutakuwa na officials kutoka Ukambani ambayo watakuwa kwa chama chetu. Niseme ya kwamba, what was the other question? The final one.
Ilikuwa kuhusu maybe mnatarajia kuwa na wabunge wangapi na pia kama utafanya revenge.
Yeah, mabunge, ni mapema sana. Kila mtu apange eneo lake. Yangu nilisema katika zile area ambayo naona tuko na ushawishi huko juu, tunaweza pata almost 120 members of parliament, senators karibu 17, governors the same. So Wiper will do theirs, DAP will do theirs, wengine watafanya pale mwishowe tutaona. Ni mapema sana. Sisi hatuna haja na kurevenge against anybody. Sisi ni watu ambaye hatuna nia mbaya kwa mtu yoyote. Sisi tutafuata katiba ya Kenya kwa sababu hii nchi ya sheria, na hatuwezi fuata mtu kumwangaisha kwa sababu ya alituangaisha. Hatuwezi fanya hivyo kwa sababu hakuna haja. Ile tuko na haja naye ni kutafuta uongozi bora na kurudisha nchi yetu kwa leri, na hiyo ndio kitu ya muhimu. Mambo ya kufuata watu na kushughulika na mambo ya watu na mambo yao binafsi na familia zao, sisi hatuko hapo. Hata kama wanatuhangaisha sisi na familia zetu, sisi ni Wakristo, hatuna haja na hiyo maneno. Yetu ni ya muhimu ni kutafuta uongozi bora wa kuendesha Kenya. That is our priority and that is what we are working on. Na kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu tutafaulu na hii Kenya itakuwa sawa sawa.
Your Excellency, tunataka tuanze kumalizia malizia kama tulivyoagana, na ningeomba sasa kila mmoja wetu anaweza uliza kama swali moja mbili tunapomalizia, ndio tukue na the closing marks. Na nikianza, wakati wabunge walikuwa na kupigia kura ya wakupitisha ama usipite uanguke kwa impeachment, kuna mambo ingine ilitokea. Kuna mjumbe wa kutoka Mavoko anaitwa Mutemba. In fact alisema yeye ni personal friend, lakini kwake kuna wakati kulikuwa kunabomolewa huko Portland Mavoko, na akajitokeza akasema alikukimbilia wewe ukiwa DP na akakulilia na hukumfungulia na hukumsaidia, na that's why alipiga kura ya impeachment. Is it true ulikataa kuwasaidia Wakamba?